Karibu tena mtazamaji, kumbuka unaweza kutupata mubashara kwenye mtandao wa kijamii. Ukurasa wetu wa Facebook ni @KBCchannel1, kule Twitter ni @KBCchannel1 na kwangu ni @KhalidAbdullahi, na kwenye tovuti yetu ni www.kbc.co.ke. Papa Mtakatifu Francis ameshtumu makundi ya itikadi kali kwa kutumia dini kuendeleza itikadi hiyo wakati wa ziara yake ya kihistoria nchini Iraq, ambapo pia alizungumza matatizo yanayowakabili Wakristo walio wachache. Papa Francis pia alitembelea kiongozi wa Shia mwenye ushawishi mkubwa Ayatollah Sistani. Akimpokea kiongozi huyo wa Katoliki katika makazi yake kwenye mji mtakatifu wa Najaf, Ayatollah Ali al-Sistani amesema Wakristo wanastahili kuishi kwa amani kama raia wengine wa taifa la Iraq. Ziara hiyo ni ya kwanza kwa Papa Mtakatifu tangu kuzuka kwa janga la korona na ni ya kwanza kwa Papa kuzuru Iraq. Alitoa ujumbe wake katika mji wa jadi wa Ur ambao unaaminika kwamba ni eneo alikozaliwa Abraham. Ibada iliyojumuisha dini mbalimbali iliyoleta pamoja viongozi wa kidini wanaowakilisha makundi ya Shia, Sunni, Wakristo pamoja na Yazidi. Papa Francis aliwasili nchini Iraq Ijumaa alasiri na alipokelewa na Waziri Mkuu Mustafa Al-Kadhimi pamoja na makundi ya utumbuizaji. Pia alikutana na Rais Barham Salih ambaye alimwalika Papa Mtakatifu nchini humo mwaka 2019. Siku ya Jumapili, Papa Mtakatifu atazuru eneo la Mosul ambapo ataongoza maombi kwa wahasiriwa wa vita kufuatia makabiliano na kundi la ISIS ambayo yalisababisha vifo vya maelfu ya raia. Baadaye anatarajiwa kuongoza ibada kwenye uwanja mmoja wa michezo kaskazini mwa Erbil inayotarajiwa kuhudhuriwa na watu 10,000. Papa pia anatarajiwa kuzuru Qaraqosh ambapo Wakristo walirejea eneo hilo baada ya kushindwa na kundi la wapiganaji wa ISIS mwaka 2017.